Yaliyo ya ajabu. Wale ambao mnatupokea kutoka upande wa YouTube, Mungu awabariki sana na awatende mambo mema in Jesus name. Paul wake tunasema sound iko clear but hatukuoni. Mimi naonekana. Paul wake, restart your phone. Restart your phone na mara moja tutaweza kupatana one on one in Jesus mighty name. Nataka tuombe wapendwa, na ndiposa tuweze kuingia katika mafundisho yetu ambayo ni mafundisho tutakayotamatisha nayo, na ni mafundisho ambayo najua yamewabadilisha watu wengi kutoka siku ya Monday tukakuja siku ya Wednesday, siku ya Wednesday, siku ya Tuesday, siku ya Wednesday tukachukua pumziko kwa sababu inakuanga ni siku yetu ya kufunga na kuomba, and we have seen the power of God. Na sasa siku ya leo tunatamatiza kitabu cha Samueli wa kwanza 15, tunafika mpaka mstari wa mwisho kabisa, mstari wa 35 kuanzia 24, na tutabarikiwa. Wacheni tuombe wapendwa, na najua Bwana atatutenda mambo mema. Baba mwema, katika jina la Yesu Kristo ninakutukuza na kusema ni asanti. Nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku Ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũiga muoyo, nĩwe ũtũmĩte tũkorwo tũrĩ haha, nĩwe ũtwarahũrire rũcinĩ rwa nduma rĩrĩa Ithe witũ wa matu-inĩ tuma hamwe na kanitha oro ũyũ thaa 9 cia kĩroko tũgĩgũthaitha na gũgũkaĩra, na rĩu ningĩ nĩwe ũtũigĩte Ithe witũ wa matu-inĩ nginya ndagĩka-inĩ ĩno. Rĩtwa rĩaku Jesu witũ rĩrokumio na rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Mahinda maya na ndagĩka ici nĩ tũgũka harĩ we Mwathani, tũthekereire gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, tũkĩmenyaga Roho waku Mũtheru nĩ atũikarĩtie na arĩ hamwe na ithuĩ. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe tũgwĩka ũmũthĩ, igongona rĩothe tũngĩkũnengereria Jesu witũ, nĩ tũĩ nĩ ũgũtũigua, nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mwega. Ndoka gũgũthaitha nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũrekera mehia maitũ, ũtuohere, ũtũthambie, na nĩgetha tũthere. Wega waku nĩguo ũtũigane, tha ciaku itũigane, ũtugi waku ũtũigane, riri waku ũtũigane Mwathani, kĩrathimo gĩaku Ngai witũ gĩtwarane hamwe na ithuĩ, naguo wega waku Jesu witũ ũrĩa ũtamenyekaga, ũrĩa ũtarĩ ithe wa kĩgongona, ũtwarane na arĩa makwĩhokete na arĩa makwendete. Nĩ thengio nĩ tondũ wa lunch hour ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ. Jesu witũ nĩwe ũtũmĩte tũkorwo tũrĩ muoyo, nĩwe ũtũmĩte tũgomane gĩikaro-inĩ gĩkĩ Mwathani, tũrĩ na ndungata ciaku magana, na nĩgetha tũgũthaithe, tũgũkaĩre, tũkũgoce, tũkwambararie, tũkwĩnyihĩrie, tuge nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku Baba, ona nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai witũ wa matu-inĩ. Ũka nĩgetha ũtũrathime, ũka nĩgetha ũtũtuge, ũka nĩgetha ũtũikũrũkĩrie tha ciaku Ngai, naguo wega waku mũthamaki wa matu-inĩ ũtũigane. Nĩ ngũgũcokeria ngatho na njuge nĩ wega nĩ tondũ wa ngoro cia andũ arĩa othe Ithe witũ wa matu-inĩ mahinyĩrĩrĩkĩte rũcinĩ rwega. Nĩ kũrĩ andũ magĩte hinya, nĩ kũrĩ andũ magĩte mwĩhoko, nĩ kũrĩ andũ magĩte kĩĩrĩgĩrĩro, nĩ kũrĩ andũ ngoro ciao nĩ nyinamu Mwathani, makĩrigwo megwĩka atĩa, megũthiĩ na kũ Ithe witũ wa kĩgongona. Ĩndĩ rĩrĩa marĩ nja-inĩ ciaku Baba witũ, nĩ njũĩ nĩ ũkũmetĩka na nĩ ũkũmaigua. Tũririkane to tũrĩ andũ aku Mwathani, ũtũihũrie na rwendo rwa mũtharaba, ũtũihũrie na ũkaru waku Baba witũ. Jesu witũ, ũtuonekanĩre, ũtũrathime Ngai we mwene tha, Ngai wa kĩgongona, o we ũtũraga mũno, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mwega. Mwathani, arĩa othe mainamĩte ngoro nĩ tondũ wa ruo macemanĩtie na ruo, nĩ tondũ wa mĩnyamaro macemanĩtie nayo, nĩ tondũ wa mĩtangĩko macemanĩtie nayo, Ngai wakwa, Mwathi wakwa, ngũmaigana kũrĩ we. Ĩtĩkĩra gũcemania nao Rabii, ĩtĩkĩra gũcemania nao Mesia. Ũi Ngai ũringwo nĩ tha, ũi Ngai wakwa monekanĩre, ũi Ngai wakwa marathime, ũi Ngai wakwa ũmaihũrie na tha ciaku, ũi Ngai wakwa ũmaihũrie na kĩĩrĩgĩrĩro, nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mwega. Arĩa othe magũkayagĩra, arĩa makũrĩragĩra, Jesu witũ nĩ ũmetĩkaga na nĩ ũmaiguaga. Gĩũke tu nĩgetha ũmarathime, gĩũke tu nĩgetha ũmeke wega. Ndũgetĩkĩre andũ aku manyamare nĩ mĩrimũ gwata ruo. Nĩ tũrĩ nginya na bamĩrĩ citũ igiĩkĩte nĩ mĩrimũ. Mwathani, makarigwo megwĩka atĩa kana megũthiĩ nakũ. Atĩrĩrĩ Ngai mwene tha, atĩrĩrĩ Mũrungu ũtũiguaga, Atĩrĩrĩ Ngai ũtwĩtĩkaga, atĩrĩrĩ we ũtarĩ watũconora, atĩrĩrĩ we ũtũragwo nĩ hinya, atĩrĩrĩ we ũtũragwo nĩ kĩrĩgĩrĩro, atĩrĩrĩ we ũtũragwo nĩ mwĩhoko. Ngai witũ, maririkane nĩ tondũ nĩ andũ aku Baba Jesu witũ, irumi ciothe andũ aku manarumwo Ngai mwene tha ingĩgiria makinyanĩre ithe wa kĩgongona Jesu witũ mehererie, nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ mageretie kwa ihinda inene ũrĩa mangĩkinyanĩra, ũrĩa mangĩgacĩra, ũrĩa mangĩona mawega, ũrĩa mangĩona ũtugi, ũrĩa mangĩona irathimo, ĩndĩ kũrĩ maũndũ matũraga meng'eranagia nao Ngai atarĩ mareka makinyanĩre. Nĩngũgũkaĩra ndĩ ndungata yaku Ithe witũ wa matu-inĩ, ona nĩnyihĩtie o magũrũ-inĩ maku Baba, ngĩgũkaĩra na ngĩgũthaitha Mũrungu witũ, ngĩgũkaĩra o mũno makĩria we ũtũraga muoyo, nĩ tondũ we wĩ mũtugi Jesu witũ, nĩ tondũ we wĩ mwega Ngai ũtagarũrũkaga, nĩ tondũ we wĩ mwega Ngai ũtacenjagia, nĩ tondũ ũtugi waku Ngai ona tha ciaku Baba nĩ igũtũra itwaranaga na arĩa makwendete na arĩa makwĩhokete, na nĩgetha wega waku Ngai ũtũre ũrirũkaga thĩinĩ wao. Kũrĩa kuonekanaga kwahandirwo kĩrumi nĩguo tũtũre tũrĩ na ruo na mĩnyamaro, ũka Ngai wĩigue tha na nĩgetha ũtwehererie kũrĩa guothe kuonekanaga Jesu witũ katwakũhĩtĩirie, ũkana nĩgetha Ithe witũ wa matu-inĩ ũtũiguĩre tha, ũtũihũrie na tha ciaku, ũtũihũrie na ũtugi waku Ngai. Ndũkanareke ngoro citũ ciname, ndũkanareke arĩa matũnyaraire makauga ndũrĩ hinya, ndũkanareke Ngai tũgathekererwo nĩ arĩa matũthũire, ndũkanareka magakinya handũ ma gũtwarĩrĩria, ndũkanareke Ithe witũ wa matu-inĩ wega ũrĩa ũtũiganithĩtie, ũtugi ũrĩa ũtũhete, irathimo iria ũtũhete Ngai, ndũkanareke tũkanyarirĩka, ndũkanareka tũkona ruo, ndũkanareka Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mwega. Njũkĩte kĩgongona-inĩ gĩtheru mũthamaki nĩgetha ngũrĩrĩre tondũ nĩ wĩiguaga. Njũkĩte kĩgongona-inĩ gĩaku ngũkaĩre tondũ nĩ ũtwĩtĩkaga Mwathani. Nĩ ũĩ mĩnyamaro ona maruo marĩa andũ aku maragera. Ũka Jehova nĩgetha ũmataũkithie mĩrigo ĩrĩa makuĩte, mĩtitikano ĩrĩa matitikanĩte nayo, ũka nĩgetha Ngai witũ ũmateithie. Narĩo rĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩgũtũũra rĩkumagio, narĩo rĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩgũtũũra rĩgocagwo. Mwathani, tũrũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩamũre, kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtheru, kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Nĩ tũĩ tũtingiuma ũtheri ũrĩa tũkire, nĩ tũkuma haha tũihũrĩtio nĩwe. Mĩnyamaro nĩ tũkuma tũnyamarũrĩtwo nĩwe, maithori nĩ tũkuma tũgirĩtio nĩwe. Jesu witũ, we ũtũraga mũno agu na agu, we nĩwe warĩ kuo na rĩu nowe wĩkuo. Tũiguĩre tha Baba. Ririkana andũ arĩa othe matarĩ na mawĩra. Ĩ Jesu witũ, nĩ ndagũthaitha ũmaririkane. Ĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ ũmatuge tu na tha ciaku. Ngai wakwa, mahingũrĩre kĩrathimo kĩa wĩra, ĩ nĩgetha ũmatuge, ĩ nĩgetha ũmagegie, ĩ nĩgetha ũmonekanĩre, ĩ nĩgetha Jesu witũ Mwathani magĩe na kĩrĩgĩrĩro, magĩe na mwĩhoko, maũndũ mao matikae kũrũgama. Nĩ kũrĩ andũ mararigwo megwĩka atĩa, matirĩ wĩra, matirĩ mbeca, ona ingĩ ciana maticoketie thukuru, angĩ nĩ mahingĩirwo nginya gwa gũikara. Atĩrĩrĩ Ngai, we mũtũri mũno, atĩrĩrĩ Ngai mũtugi mũthamaki, maririkane, hingũra tu mĩrango ya mawĩra kũrĩ andũ aku, ĩ Jesu witũ, nĩgetha ũmagegie, ĩ Ngai wakwa, nĩgetha ũmakenie, mahe kĩrathimo kĩrĩa kiumaga na kũrĩ we, mahe ũtugi ũrĩa ũheanagwo nĩwe Rabii, makenie nĩ tondũ we nĩ ũkenanagia, magegie nĩ tondũ nĩ ũgeganagia. Jesu witũ, kũrĩa guothe kũrĩ na mĩrango mĩhingĩku, atha mũraika na nĩgetha amagwe mbere, athiĩ akĩmahingũragĩra mĩrango. Naguo wega waku na ũtugi waku Jesu witũ Nĩ ũgũtũra wĩ igũrũ rĩao. Mwathani, nĩ ngũgũthaitha na ngũkaĩre, ngũcokerie ngatho na njuge ha ũhoro wa kũririkana andũ aku nĩ ũmaririkanĩte, ha ũhoro wa kũmahingũrĩra mĩrango nĩ ũkũmahingũrĩra, wega waku nĩ ũkuonekana igũrũ rĩao, ũtugi waku nĩ ũkuonekana igũrũ rĩao thĩinĩ wa Kristo Jesu. Wĩ Ngai mũtugi, wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũtacenjagia. Arĩa othe mena macira, angĩ mena marũni, maũndũ mateng'eranĩtie namo mothe twamaiga moko-inĩ maku Ngai, atĩ wĩririkane tu kũmeka wega. Ngai wakwa ũmatuge, Baba mwega ũmonekanĩre, ũmarathime Ngai mwene tha, ũmahingũrĩre wega waku na ũtugi waku Ngai, na nĩgetha imakinyĩrĩre na itwarane nao, naguo wega waku nĩ ũgũtũũra ũrĩ igũrũ rĩao, nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mwega. Rathima ndungata ici cia athuri, atumia, anake na airĩtu, o aya warehe nja-inĩ ciaku nĩgetha tũgayane nao mũgate wa muoyo. Ngai wakwa akĩmarathime na ũmeke wega. Mũndũ wothe ũngĩkinyithia magũrũ make kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndũkanareke Ithe witũ wa matu-inĩ akaume mũnyarirĩku, ndũkanareke akaume mũtangĩku, nĩ tondũ kĩgongona gĩkĩ nĩwe wakĩhandire, ũkĩhandĩte na ũhoro wa ma, ũthingu ona ũtheru. Jesu witũ nĩwe watwathire tũtikanae gwĩtukania arĩa angĩ magĩtukania, tũtikanae gwĩka ũru arĩa angĩ magĩka ũru, ĩndĩ Ithe witũ nĩ ũrĩtũtongoragia ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ me mothe. Mwathani, tũteithie magũrũ maitũ kwaya gũtirũka, na tondũ we nĩwe ũtũtuĩkĩirie ũtheri gatagatĩ-inĩ ka nduma nene ĩrĩa yanatũrigicĩria, nĩ tũĩ we ũrĩ ũtheri witũ, ona rĩu ndũcenjetie kana ũkagarũrũka, amu wega waku wĩna ithuĩ Ngai. Nĩ tũgũgũthaitha na tũgũkaĩre tũkiugaga nĩ wega Jesu witũ. Mwathani, twarĩrie mũthenya ũyũ, twarĩrie Ngai, nĩ maingĩ twĩ namo mothe twamanyitithania harĩ we Ngai, twamagomithania harĩ we Jesu witũ, o kuma Ithe witũ wa matu-inĩ ituri kũrĩ andũ aku marũgamĩirie magũrũ mao, o nginya Ithe witũ wa matu-inĩ gacũmbĩrĩ-inĩ ga kũmacokanĩrĩria. Cemania nao, maunangĩre mĩtino na maũru, makũmĩre cianangio na ndaimono, na nĩgetha wega waku ũtũre igũrũ rĩao, ũtugi waku ũtũre igũrũ rĩao Ngai, tene ona nginya tene. Thengiũ Roho wa Ngai, thengiũ Roho wa Ngai, nĩ thengiũ Roho wa Ngai, nĩ tondũ ũrĩ hamwe na ithuĩ. Mwathani, twarĩrie nĩ tondũ tũrĩ andũ aku, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Ngai mwene tha twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho. Mũndũ nige amen harĩa ũrĩ, sema amen na utabarikiwa na Mungu katika jina la Yesu Kristo. Sema amen na useme amen ambayo ina nguvu, amen ambayo imemaanisha niko peke yangu hapa, niko kanisani. Naweza hata kukuwekea background hapo uweze kuona, nikurudishe pande za nyuma. Niko kanisani, niko katika madhabahu. Ene mrona, niko kanisani, nimekuja hapa lunch hour ya siku ya leo ndiposa tuweze kubarikiwa pamoja, na najua ya kwamba Bwana atatutenda mambo mema na mambo yaliyo ya ajabu in Jesus mighty name. Hata hakujapangwa vizuri, msije mkawa na wasiwasi. Ndimwira guku ni kwanyu muno, hapa ni kwenu sana. Bwana wabariki, awatende mambo mema. Nataka wewe ambao unanisikiliza, asante sana, nimeheshimika mchungaji Julius Kinene Runda kukuwa mahali hapa pamoja nasi na kupenda sana mtumishi wa Bwana. Mungu azidi kukuinua pamoja na familia yako pamoja na huduma yako yote. May the good God bless you. Na katika mambo yote unayoyafanya na kuyatenda, wacha neema ya Bwana ikawa ya kukuongoza katika kila hali na katika kila shughuli. Shika ile gadget sasa unayoitumia. Nataka ushike hiyo gadget ambayo unaitumia, kindly do so, na uweze kushare mahubiri haya kwa wale watu ambao Bwana atakuwezesha, na utabarikiwa Mungu anapokusaidia kushika timu yako, kualika marafiki wako, tuweze kubarikiwa pamoja katika ibada hii, na Mungu atakubariki. Ukimaliza kushare, fungua nami kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 24. Tumesoma vizuri, tumesoma vizuri katika zile siku, tumesoma part 1, part 2 na leo tuko part 3. Hatujawahi kuwa na ibada ingine ambayo iko na part 3, part 1, 2 and 3, lakini hii kwa uwezo wa Bwana Mungu alituwezesha, na tumeona hatari wapendwa, tumeona hatari za watu kuwa katika hali ya kutotii, hali ya kutosikiliza.
Vile ambavyo Bwana anavyowaambia. Na nikawaambia kanisa la siku hizi, kile ambacho kimefanya kanisa limekosa kuendelea, tumekosa kuendelea, tumekosa kunawiri, tumekosa kwenda mbele za Bwana kumuita na yeye anatusikia, ni kwa sababu kanisa la siku hizi limepandwa katika tamaa, limepandwa katika anasa, limepandwa katika mambo ambayo ni chukizo mbele za Bwana. Tulikuwa tunaongea na rafiki yangu moja siku hii, tukasema ya kwamba yeye huwa anaenda mahali ananyamaza, na kunaingia mchungaji fulani, na mchungaji anapoingia unasikia yale maneno ambayo mtumishi wa Bwana anayoyanena, mpaka wewe mwenyewe kama haujaokoka hauwezi ukawa na matamanio ya kuokoka. Praise the name of the Lord. Na hapa ndipo Mungu walifikishana na Sauli na akamwambia ya kwamba mwambie atoke mbele yangu, maana sitaki kumuona tena. Wapendwa, likawa ni ombi langu na likawa pia ni ombi lako ya kwamba Bwana, na usije ukatufukuza tutoke mbele ya macho yako, maana unapotufukuza hatuna mahali pa kuelekea. Kile ambacho kimetusubiri ni shetani atutumie na aweze kututenda mambo mabaya. Na tukaangazia mambo kadhaa, tukaona ndani ya kanisa kumejaa mpaka watu wanaitwa mkura nyori, na nikaona hiyo clip ikitambaa sana kwenye mitandao. Nikaona hiyo clip inatembea kwenye mitandao ya kwamba pastor alisema ndani ya kanisa kuna mkura nyori. Ndio, yuko ndani ya kanisa. Kuna watu ambao wamejawa na mambo mengine, nikikusimulia ndugu yangu, dada yangu, utashangaa. Na ndipo zamani kwa inasema mstari wa 24, ndipo Sauli akamwambia Samueli, nimefanya dhambi, maana nimehalifu amri ya Bwana. Wale watu tuko nao hawataki kukubali dhambi zao. Sauli akafika mahali alipoona ya kwamba hakuna mzaha, Mungu ametumana na ufalme wake umemalizwa, akasema ya kwamba kwa uhakika nimeona na nimeona ya kwamba nimeweza kutenda mambo mabaya mbele za Bwana, lakini aliyatenda akiwa ameonywa. Ni mara ngapi? Ni mara ngapi wapendwa, Mungu anatuambia tuachane na dhambi, kesho yake unaamukia hiyo dhambi. Ni mara ngapi umeambiwa na Mungu, wacha kupita katika njia hii unayoipita, usichukue mke wa mtu, wewe unamchukua unamweka mpaka kwako. Asubuhi ya leo nimekuwa na kesi, msichana moja ambaye ana tabia za kipagani, wakapatana na ndugu moja rafiki yangu, na walipopatana, huyu ndugu ametoka Marekani, walipopatana ndugu akaona dada mzuri anaweza kuwa mke wake, akamchumbia. Naye yule dada akaambia rafiki yangu moja ya kwamba yeye amepata mtu ambaye ametoka Ulaya na yeye hana mapenzi na yeye, kile kitu anataka ni amsukume wafanye harusi na ndiposa amsaidie kwenda Marekani. Yeye hana biashara ya kupenda mtu na ni mtu ambaye ameokoka. Wapendwa, ni kwa nini kumekuwa na mambo kama haya? Maana ambao tumeokoka hatutaki kuzingatia wokovu wetu, hatutaki kupata njia za ukweli, hatutaki kutii Bwana. Sisi tumekimbizana na mali ya dunia hii ambayo utazikwa na kuyaacha. Utazikwa tu na kile ambacho unakimbizana naye hautapata. Imagine mtu ametoa moyo wa kukupenda ili hali wewe haumpendi. Uko na biashara ambayo uko naye, na akaenda nyumbani akamwambia mama yake na baba, ile mali itakayoletwa hapa 400,000, mjue 200,000 ni yenu na 200,000 ni yangu. Na ikafanyika hivyo. Nakwambia nilikuwa na kesi kubwa sana asubuhi ya leo. Ni kwa nini? Maana tumeokoka lakini hatukuacha ukora. Tumeokoka hatukuacha dhambi. Tumeokoka hatukuacha ukahaba. Tumeokoka Hatukuacha kudanganya, tumeokoka, hatukuacha tamaa. Kilichofanya Sauli akafukuzwa mbele za Bwana, maana alimiminwa mafuta, lakini bado tamaa, ile pepo ya tamaa haikutoka ndani yake. Ni Wakristo wangapi tuko nao hapa wamejawa na tamaa? Aliyekuibia mke ni mtu wa dunia ama ni Mkristo kama wewe? Aliyekunyang'anya mali yako, wale wamenyang'anywa pesa, ulinyang'anywa na mtu wa dunia ama ulinyang'anywa na mtu ameokoka ama ulinyang'anywa na pasta? Ni kwa sababu uliokolewa, lakini haukuacha mambo ambayo Bwana alikuambia ukayaacha. Na ndiposa ninawaambia kanisa la Pillar of Heart, ni lazima tubadilike, na ni lazima tuwe kanisa ambalo lina ufahamu, tuwe kanisa ambalo linatimiza vile ambavyo Baba Mungu wetu wa mbinguni anavyosema tukatimiza. Praise the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. Maandiko inasema hivi, hebu sikiliza. Maana nimeliarifu jina la Bwana pia na maneno yako, kwa sababu naliwaogopa wale watu, nikatii sauti yao. Oh Jesus. May God help us. Wale watu ambao tuko na wao, tuko na wachungaji ambao wanaogopa sauti za watu kuliko vile wanavyoogopa sauti ya Mungu. Mimi hata uingie kwa hii mlango, na nitasema kwa sauti sana, hata uingie kwa hii mlango na wewe ni mwenye siasa, wewe ni mwana siasa, mimi siwezi nikakuogopa ama nibadilishe injili ambayo ninaibadilisha sababu yako. Hapana, mimi na wewe tuna tofauti. Umefanywa mwana siasa, upige siasa katika dunia hii, na mimi ninawakilisha mbinguni, hivyo sitasimamia madhabahu kuchafuliwa. Wapendwa, kanisa limechafuka, kanisa liko na mawaa, Wakristo tuko na dhambi, wachungaji tuko na dhambi, hatutaki kusikia sauti ya Bwana na kutubu. Kasema niliwaogopa watu. Ni watu walikumimina mafuta ama ni Mungu alikumimina mafuta? Ni Mungu alikutuma ama ni watu walikutuma? Ulipookoka wewe, uliokoka sababu ya watu ama uliokoka sababu yako mwenyewe? Unajua ni vizuri mpendwa kujua sababu yako ya kuokoka. Ni vizuri kujua uliokolewa kwa nini. Ni vizuri kujua kwa nini unaishi hai. Ni vizuri kujua ni kwa nini unaamka kila asubuhi na kusema nimeokoka. Do you know the reason? Unavyojipima wewe katika wokovu, na nimeuliza mara mingi siku ya leo kupulishwe tarumbeta ya kwamba kanisa linyanyakuliwa. Je, wewe utaenda mbinguni? Unapojipima katika ulimwengu wa kiroho, ama kazi yako ni kukimbizana na wanawake walio wanono na miguu iliyo minono? Kazi yako ni kukimbizana na wanaume walio na pesa. You are a gold digger and you are a Christian. Can today, kama leo tarumbeta ikipulishwa, je, utaenda mahali ambapo unatamania kwenda? Sitaogopa nikikwambia hivyo. Kuna watu watashangaa majina yao hata wakiwa na majina makubwa makubwa hayatakuwa kwenye kitabu, maana waliogopa watu, hawakuogopa Mungu. Ile siku tutaacha kuogopa watu, tuongee ukweli katika neno, tuongee ukweli katika Injili, hapo ndipo kanisa litakapobadilika na Roho Mtakatifu atadhihirishwa tena kwenye kazi yake. Maana watu wameshatoka katika anasa, wameshatoka katika mambo ambayo hayafai na wamerudi katika njia za Bwana. Jina la Bwana liinuliwe. Hello, are you getting this one? Maandiko inasema hivi, naliwaogopa watu nikakosa kutii sauti yako. From today, kama unataka wewe kukuwa balozi aliye mkamilifu, kama siku ya leo unataka kukuwa Mkristo ambaye umekata mwelekeo, matumaini yako yameelekea mahali ambapo unaelekea, ni lazima uache kuogopa watu na uanze kuogopa Mungu aliyekuita. Unaweza tembea uchi kwa sababu hauogopi Mungu na hauogopi wanadamu. Ndiposa leo hii hauwezi ukajua msichana na mama yake Wakiwa barabarani wamevaa vinyasa sampuli tu ya suruali ya ndani. Hapo ndipo tumefika. Mtoto wako wa msichana, maana haogopi baba yake, haogopi mama yake, haogopi Mungu, maana waliokuwa wanapaswa kumuonyesha njia ya kuogopa Mungu hawamuonyeshi. Anaweza kaa mbele ya baba yake bila suruali ya ndani na alale kwa kiti akiwa amejifunga leso, na huyu ni baba yake yako hapa, mama yake yako pale, kila mtu ako kwa simu. That is the way. Hayo ndiyo mambo ambayo tuko ndani yake, maana watu wametoka katika hali ya kufundisha mafundisho yaliyo ya ukweli, wametoka katika kuogopa Mungu. Heshima haiko tena kanisani, usafi hauko tena kanisani. Tumezingatia usafi wa mwili, tumezingatia usafi wa mavazi, lakini hatutaki kuzingatia usafi ulio wa moyo. Sio mavazi yatakayokwenda mbinguni, ndugu yangu. Hata uvae suti, wewe ni bure tu. Ni kama kuvalisha nguruwe kipini cha dhahabu kwenye mapua, ili hali hata tambua. Maandiko yanasema hivyo katika kitabu cha Proverbs. Nguruwe hawezi akatambua, ataenda kwenye uchafu na kwenye mitaro na kile kipini cha dhahabu aliyowekwa kwenye midomo akisakasaka vyakula. Hivyo ndivyo ilivyo. Wacha usafi wa nguo, ndugu yangu. Maandiko inasema utakatifu wa mwanadamu ni kama mavazi yaliyochanika mbele ya Bwana. Mimi najua hamunipendi watu wengi. Najua a lot of many people, they hate me because I talk the truth. And let me tell you, I will talk the truth until the last days of my breath because of one thing. There is God on heaven who anointed me because of this generation. Hallelujah. You have to repent whether you like it or not. There is no shortcut in heaven. Hakuna. Kuna njia ya mkato. Hakuna njia ya mkato. Penda usipende. Kuna njia ya mkato. Wewe kama umewekwa mahali na mzee, ni yeye anakulipia nyumba, sio mzee wako, unasema umeokoka, hiyo ni laana. Wokovu wako uko na maswali mengi sana. Wokovu wako una maswali mengi sana. The generation that we have, wakati Sauli alifukuzwa, ile anointing ambayo ilikuwa juu yake ya kutosikia Mungu imemwagwa kwa kizazi ambacho tuko naye siku hizi tunazoziishi. Sema ya kwamba nilisikiliza sauti ya watu nikakosa kukusikiliza wewe. Unapotaka kuhitimu katika mambo yote unayoyafanya, if you want to prosper, hallelujah, ni lazima usikilize sauti ya Mungu na uachane na sauti ya wanadamu. Hebu angalia, Sauli amekataliwa na wale watu ambao anasema alitii sauti yao, Mungu amewaandalia Daudi mwingine. Who is losing? Wewe mchungaji unadanganywa na pesa. Utakapohukumiwa, wale ambao uko nao, wale ambao unawahubiria, acha nikwambie, watatoka na kutafuta mtu mwingine atakayewaambia ukweli. Utachomwa peke yako, nakwambia. You will die. Utachomeka, utapita shida na matatizo peke yako. Jifunze kutii sauti ya Bwana. Jifunze kumfuata yeye. Maandiko inasema hivi, hebu sikiliza. Mstari wa 25, basi sasa nakuomba unisamehe dhambi yangu, rudi pamoja nami nipate kumwabudu Bwana. Samueli akasema, sitarudi pamoja nawe kwa sababu umelikataa neno la Bwana, Bwana naye amekukataa wewe. Tumefika in that place. Sasa unaona umekosea Mungu, unakimbilia mtumishi Samueli, namwambia ya kwamba ninaomba kwa sababu wewe uko na kibali cha kunena na Bwana, ninakuomba Samueli uweze kurudi na mimi ndiposa ukanitetee mbele za Bwana. Samueli naye akamwambia hapana, aliyenituma ameniambia ya kwamba biashara zako hazipo tena. Utafanya nini unapokataliwa? Wapendwa, utafanya nini my brother John Gama Unapokataliwa, Grace King, ukiwa huko Denmark, utafanya nini siku moja Mungu anaposema sitaki kusikia maneno yako? Woi, wapendwa, tujihadhari, tujichunge, tusije tukafika into that point. Na mimi naomba Mungu, kama inaweza fika mahali hapo, Bwana uniambie nimekukataa. Mungu nipumzishe, nipumzishe, nipumzike mapema. Dunia hii sasa, ukiwa umekataliwa na Mungu na shetani uliyemfanyia kazi, usifikiria kwamba there is a graduation. Usifikiria kwamba kuna graduation kuzimu. Hakuna graduation shetani atakayokupatia, sababu ulikosa kusikia sauti ya Mungu ukakosa kutii. Sasa Mungu amekukataa. Yuko wapi yule shetani ambaye sasa Sauli alikosa kutii Mungu ndiposa amfanyie kazi? Wakati ambapo Mungu anakukataa, hata shetani anasema nimemaliza na wewe. Wewe ngoja moto. Ngoja moto. Kwa sababu kama shetani ni mtu mzuri sana, si angekujia Sauli amwambie sasa, sababu umekataliwa, kuja nikufanye ambassador kuzimu ya kuchoma watu. Shetani hakuna siku hata moja atakapokusaidia. Kazi yake ni kukuletea kitu inaitwa spirit of confusion. Aweze kukuletea confusion. Anapokuletea confusion, utoke katika njia za Mungu. Ukitoka katika njia za Mungu, ameona ya kwamba ameharibu that deal. Akiharibu that deal between you and God, na yeye sasa anaondoka, anaenda kulikurutu wengine. Kazi yake ni hiyo, ni kuhubiria watu awatoe katika njia za Bwana. Na anapowatoa katika njia za Bwana, si ya kwamba wanaenda kwake wakapewe kazi. Hapana, anawatoa katika njia zake. Akimaliza kuwatoa katika njia zake, kile kitu kingine yeye anafanya, anasimama na kusema ya kwamba tumewina mtu fulani, tumewina mtu fulani. Let me tell you, jamaa amekuwa na a very great opportunity in life kama ile ambayo Mungu amekupa. Kuokoka si jambo la kawaida, na usirudi kucheza na wokovu. Diana, usirudi kucheza na wokovu. My chairman Stephen Mairungi, kwa sababu ninakuona hapa. Kaja Evans ukiwa kule Delaware Marekani, usirudi kucheza na wokovu. Kuna watu wamejaribu kuokoka kwa miaka 10, anaokoka leo, kesho ana backslide. She is ordained because of that day of the doom. Amemiminwa mafuta sababu ya siku ya uovu. Ama hujui Biblia inasema namna hiyo? Kuna wao ambao wamezaliwa kwa sababu ya siku ya uovu. Are you one of them? Are you one of them? Hebu mtu mmoja aseme saidia baba. Can I go further? Hallelujah. Hey, tuzungumze Bwana. Mimi sioni watu wakiongea. Nataka tunene pamoja tusikilizane. Kuna watu wamemiminwa mafuta kwa sababu ya siku ya ubaya. Sauli, nakuambia, alimiminwa mafuta for the greatness of the Lord, lakini katikati ya safari yake ikawa upande wa pili ni kama alimiminwa mafuta sababu ya siku ya uovu. Chunga sana, sije umemiminwa mafuta na shetani. Spirit of confusion ilishashuka katika maisha yako, haujifahamu, haujielewi, na wewe unaona mambo yote ni sawa sawa. Jina la Bwana litukuzwe. Maandiko inasema ya kwamba Samueli akamwambia, hapana, sirudi mimi na wewe. Samueli akasema, sitarudi pamoja na wewe kwa sababu umelikataa neno la Bwana. Bwana naye amelikukataa wewe usiwe mfalme wa Israeli. Oigai. Aliyetumana umiminwe mafuta sasa amesema sikutaki. Spirit of confusion. Na iko mpaka kwenye serikali ya Kenya hii. Wakati wa kampeni watu walifanya kampeni pamoja na president, akafika mahali akasema hataki kuambiwa ukweli. Anapoambiwa ukweli anakufuta kazi. Spirit of confusion. Jina la Bwana litukuzwe. Unajua sitadumu hapa milele. Sitakuwa hapa milele miaka yangu yote. I will not here forever and ever. I will not be here forever and ever. Kuna siku utakuja hapa upate siko mimi. Maybe nimenyakuliwa, maybe nimepumzika, nimekuwa mwalimu wa kufundisha wale wachungaji wadogo wanaochipuka.
Sasa wakati ambapo niko hapa nitumie vizuri yale maneno ninayokunenea yashike. Mchungaji Pastor Steve, lazima tushike mafundisho tunayofundishwa. Mimi sio kitu nataka, hapana. Mimi nakuambia ukweli wa neno, nakuambia vile Biblia inasema. Utubu, usimame katika njia za Bwana, ujifunze kutii neno lake. Bwana asifiwe sana. Wewe hautaki. Maandiko yanasema hivi, nasema hivi, naye Samueli 27, naye Samueli alipogeuka aende zake, Sauli akaushika upindo wa vazi lake, nalo likararuka. Acha nikwambie, ufalme wako unapotikiswa, mambo yako yanapomalizwa na Mungu, Roho wa Bwana ananena na parables. Samueli akageuka ndiposa aende. Hili jamaa linaitwa Sauli likashika nguo ya Samueli. Maandiko inasema ya kwamba nalo vazi upinde ule alioshika ukararuka. Imagine, sauti ikatoka, akaambiwa, unaona vile ambavyo hiyo nguo yangu imeraruka, hivyo ndivyo ufalme wako ambavyo umeraruliwa, umekataliwa. Siwache tusome, usiseme mimi nasema mahali yangu, vitu yangu. Maandiko inasema hivi, naye Samueli alipogeuka aende zake, Sauli akashika upindo wa vazi lake, nalo likararuka. 28, wale mumekuja saa hii, tunasoma in the book of First Samuel chapter number 15, tuko 28. Basi Samueli akamwambia, leo Bwana amekurarulia ufalme wa Israeli, naye amempa jirani yako. Sikiliza nikwambie, sijui nimekuambia mara ngapi, kuna watu wanaitwa substitute katika mchezo wa mpira. Wale vijana ambao huwa pale kando wanarukaruka, wanakimbia uwanja huku na huku, wanaitwa substitute. Huwa wamewekwa standby, ndiposa wale walio kwenye uwanja wanapopata kitu inaitwa injury ama aonekane hachezi vizuri, listen, aonekane hachezi vizuri, ubao unainuliwa. Nasemekana namba 6 hachezi vizuri, wacha tumreplace na huyu the super sub anaingia. Na nacha nikwambie, huto tujamaa tunakuanga na ile nguvu hujawahi pata, tunakuanga na ile mbio hujawahi pata. Kumbuka kako fresh, pengine wale wengine wamecheza for 70 minutes, kameingia for the last 20 minutes, kanacheza kanavuruga uwanja mzima. Hapo ndipo Mungu alipofikishana na Sauli, alipomkataa kukawa tayari katika kichaka kuna jamaa analisha ng'ombe, kuna jamaa analisha kondoo. Hakuna mtu anamhesabia, hakuna mtu anamfanyia hesabu, lakini ako tayari. Samueli ako tayari, pembe ya mafuta iko tayari. There is a replacement which is about to happen kama watu wa Bwana hawatabadilika. Wale wachungaji tuko hapa, kama hatutabadilika, Mungu yuko tayari kusimamisha mtu mwingine kwenye hii madhabahu, na mtaona, wait and see. Tumetoka katika zile enzi za kuuziwa makaratasi na kalenda tupeleke kwa nyumba, ziko na anointing na stickers. Kwani kitanda yako ni matatu? Te mtu anakuuzia sticker uende ubandike kwa kitanda, ati ukitenda dhambi unaguza hiyo sticker kichwa yako iko na shida. Kichwa yako iko na shida. Mungu amechoshwa na hiyo sarakasi. Mungu amechoshwa na hii upuzi. Mungu amechoshwa. Mwingine aliniambia ati alichukua suruali ya ndani akapelekea pastor. Wewe unaenda kumwambia pastor ate mzee yangu ameshindwa na kazi ya ndoa. Pastor wako ni daktari ama ni pastor? Si umepeleka kwa Morogo ama upeleke Kameredo ama upeleke mahali ingine ama umpikie chakula yenye nguvu. Sasa unaenda kuambia mchungaji wako, pastor, mzee yangu ameshindwa na biashara ya kitanda. Pastor anasema leta suruali ya ndani. Wewe na wewe mjinga tu unaweka suruali ya ndani unapelekea pastor. Wewe kichwa yako ni mzuri. Alipopelekea pastor, pastor akamwambia Roho amesema nikunyoroshe. Na nakwambia Roho Mtakatifu ana ghadhabu juu ya watu wa Bwana, kwa sababu watu wamechafua jina la Roho Mtakatifu. Na unajua Mungu anasema ni afadhali ucheze na jina lake, lakini Roho Mtakatifu wa Mungu atakayecheza na yeye hatahukumiwa milele na hata milele. Na ndiposa unapoona Anania na Safira wamekuja wamedanganya, mtumishi anawaambia sio mimi mumedanganya, mumedanganya Roho, mtakufa leo.
Watu wameshika the Holy Spirit of the Lord, wameufanya biashara. Mtu anainua tu kichwa anasema, Roho anasema ulete 100,000. Hiyo ni upuzi. Roho hakulangi pesa. Sasa huyo ndoa yake ikaharibika. Upagani. Mambo ya bure sana. Mungu amechoshwa na hiyo mambo. Nimewaambia substitution is about to happen. Na kile kizazi Mungu anainua, niliwaambia hiyo prophetic word. Rhema word, nikawaambia a generation of fire. Ile ni lazima ikondoe macho wakati Elijah anapaa katika gari la moto ndiposa waweze kunyaka ufalme. Wewe unasimama wapi? Where are you standing? Watu wamezoea kudanganya roho wa Mungu, na watu wengi wametapeliwa mamilioni ya pesa kupitia roho. Wacheni niwaambie, chezeni na yale mambo mengine, lakini msichezee roho wa Bwana. Unapoenda wewe unalala kwa pasta wako, unarudi Sunday hapa unapanda kwa madhabahu, unainua mikono, unasema roho wa Bwana shuka. Utagonjeka ugonjwa ambao madaktari watashindwa na huyo ugonjwa, familia zenyu watashindwa na huyo ugonjwa. Kuna mtu mmoja mimi najua alikuwa anahubiri, anaenda anadanganya watu, anapewa pesa mingi sana. Siku moja nikampata na mtoto kiwete, amemweka Githunguri sokoni. Hakuwa ananiona, tulikuwa tunasoma naye, ni classmate. Ameweka Githunguri pale shopping center kwa soko. Wamama wanaleta pesa wakiona vile mtoto amewezwa, wakipata kama 50,000 wanapatia huyo mtoto 5,000, 45,000 wanaenda naye. Wacha nikwambie, leo hii wengi walizaa viwete na wengi wako chini ya kaburi. Endelea kucheza na roho wa Bwana. Na nilikwambia usiwahi hata mwambia roho nitakupea kitu fulani. Usiwahi simama hapa kwa madhabahu na useme pastor, unajenga kanisa nitakupea 50,000. Kama hauna usiwahi thubutu. Kama unajua hautatimiza hiyo usiwahi sema. Usiwahi fungua mdomo wako na kusema pastor, I will pay church the hii mwezi ingine nitalipa church 50,000. Hilo jambo ukose kutimiza, hata uhame kanisa, hata uende wapi, roho atakuandama hata kama mimi sitakuwa. Ni nini kinaandama Sauli? Maana roho wa Bwana ulimwambia uende umalize Agagi, Amaleki na pamoja na mali yote. Yeye akachukua mfalme na mali yote nono, akaenda anaficha. These are the consequences. Some of the things that we are passing in life ni consequences ya vile ambavyo tumezoea roho wa Bwana. Tumekosa kutii roho wa Bwana. Wapendwa, wapendwa, heri ungetega sikio lako. Neno hili ninapolimalizia siku hii ya leo, part 3 ya wakati Mungu anapochoshwa na wewe, nikakubadilisha mpendwa. Naweza kuwa sinenei watu wengi sana. Naweza kuwa nanenea watu watatu, watu wawili. Naweza kuwa nanenea mtu mmoja hata yule ambaye Bwana amepanga kumbadilisha siku ya leo. Wale wako YouTube, tafadhali, ni vizuri kubadilika. Ni vizuri kusikia roho wa Bwana. Ni vizuri kujua ya kwamba wokovu huu ni kitu cha dhamana uliopewa na Bwana. Kaambiwa ya kwamba watu wengi wokovu wao, opportunity zao, sehemu ya kazini, ulinyang'anywa madaraka, ni ufalme wako ulioraruliwa. Rudi katika njia za Bwana. Watu wengi hawaelewi. Alishika pinde likararuka. Liliporaruka, maandiko inasema akaambiwa, basi hivyo ndivyo Mungu amerarua position yako ya kuwa kiongozi wa Israeli na mataifa yote. Ni watu wangapi waliraruliwa ndoa zao kwa sababu waliharibu ndoa za mtu mahali? Zimeraruka, zimeraruliwa. Umejaribu kutoa mpaka ng'ombe wa buruu. Mganga amekuitisha mpaka ng'ombe wa buruu. Nanunua ng'ombe unapeleka kwa garage, ni kama gari unapeleka akapakwe rangi, akuwe wa buruu, pelekee mganga. Those are the days that we are living in. Tunaishi katika dunia ya watu ambao wamepotoka. Mimi kwanza, huwa nasema si ya kwamba nachukia mambo ya unabii, lakini mimi mambo ya unabii karibu yaniharibia kanisa, yanimalizie. Mtu anazunguka na mguu mmoja hivi anasema roho amesema. Roho gani? Wewe kwanza, wewe mwenyewe tu venye uko unaonekana hakuna roho anaweza kufanya ndani kazi yako, kwa sababu roho wa Mungu hakai ndani ya watu wachafu. Wewe unakuja kuzunguka na mguu mmoja, na mimi najua tabia zako mpaka mahali unalala ovyo ovyo kama mpagani. Nakuja kusema roho wa Bwana. Nakwambia watu wengi saa hii Wamewekwa chini ya kaburi. Usicheze na roho wa Bwana. Jerry Kadutu, usicheze na roho wa Bwana. Mamake John, let us stand firm in the ways of the Lord. Let us listen keenly to the Holy Spirit of the Lord. Vile ambavyo Roho ananena tusikilize. Vile ambavyo Roho anatuarifu tusikilize. Tutembee katika ukweli, tutembee katika haki. Na kwa sababu najua kwenyu kanisani hauwezi ukaambiwa hivi vile mimi nakwambia, mimi nitazidi kukwambia. I need nothing from you. Mimi nataka tu ukweli ubadilike, upate uzima ulio wa milele, uvikwe taji na mbinguni tukasherehekee kwa sababu ya ushindi ambao Bwana ataidhinisha juu yetu. Praise the Lord. Maandiko yanasema hivi, leo ni lazima tumalizie hapa, hatujabakisha mbali. Nasema hivi tena, yeye aliye nguvu za Israeli hata nena uongo wala hataona majuto, maana yeye si mwanadamu. Mungu hana hasara, na nimekuambia mara mingi namna hiyo. Unaposema sitaenda kanisa on Sunday kwa sababu uko na kipawa cha kuhubiri, hata mimi nikisema hapa sitakuja, nilikwambia when you retire in the work of the Lord, ana retire katika mambo yako. Kama haujui, let me tell you. Siku moja jaribu kuretire, useme sitarudi kuiba, ndigũcoka kũinithia. Mungu atatoa tu mtu mwingine na huko. Tutaenda tu crusade tuhubiri, mlevi mmoja aokoke. Kumbe alikuwa ni mwimbaji ule hujawahi kuona. Utapata your position imeshachukuliwa. Kuna mtu mwingine amechukua hiyo position. Sasa Sauli alikuwa ameangalia na macho yake, anaona hakuna mtu mwingine anaweza kuwa mfalme katika Israeli. Kumbe hajui Mungu anaweza osha mtu kutoka kwenye majani. When you boost, chunga sana, maana downfall ndiyo imekuongoza. Sauli aliangalia akaona, hata nikinyakua hii ng'ombe na ninyakue huu mfalme na ile mali mzuri nijiwekee kwa bank, kwani huyu Mungu atatoa wapi mtu mwingine? Yeye katika macho yake na akili alifikiria hivyo, lakini katika mawazo ya Mungu, Mungu alikuwa anajua kitu kimoja, ya kwamba nina jamaa ambaye atanitii. Na hivyo tutasoma, ngoja usikilize hapa tena. Yeye mwenye nguvu za Israeli hata nena uongo wala hataona majuto, maana yeye siye mwanadamu hata ajute. Hana hasara. Underline that word. Mungu hana hasara. Usifikirie wakati unaringa mbele za Bwana eti Mungu atakubembeleza. Utaondolewa mpaka ushangae. Tagimai. Mungu anasema ondoa hii kitu hapa, toa hii kitu hapa, niletee ingine. Unajua mambo ingine ya ujinga mimi sitaki. Niliona kwa video moja miaka imeenda baadaye. Eti msichana anaenda kwa YouTube sijui ya nani. Anaenda kusema pastor wangu alikuwa ananinyonya matiti anitoe. Mimi wacha nikwambie, ukikuja kunipatia maneno ya namna hiyo nitakunyorosha vita mpaka utaona mimi ni Jet Li. Mimi nitakutwanga vita ile hujawahi ona. Maana wale wa Kristo tuko nao siku hizi mekwenda nginya ahi. Ni andu mena wana. Ũngĩthiĩ atĩ kũrutĩra pastor nyondo atĩ nĩ ngoma cikaraga nyondo-inĩ. Na mtu anang'oa macho yote tu, anapanua macho. Mliona pastor mwingine naye anaenda kusema ati, I don't know kama mliona hii. Anaenda kusema ati yeye alikuwa anafanya masturbation na anointing oil. Na bado watu wanamfuata, wanasema huyu ndio pastor wetu. Kichwa yako iko na shida. Annalisa Schneider, watu wako na shida. Na wacha nikwambie sasa, hata kwa kanisa Mungu akitubariki tunajenga kanisa kubwa. Tutajenga mahali ya kupima watu kichwa. Mtu akiokoka anapimwa kichwa kama hiyo kichwa yake iko sawa. Hata pastor anapokuja kuhubiri, kabla atumimine mtu mafuta. Sasa zile qualities, zile qualification huwa tunaangalia. Kama mimi kuna zile qualification naangalia ndiposa nikumimine mafuta. Sasa nitakuwa nikikupima, unakuja mpaka na report, doctor's report, kama kichwa yako iko sawa. Tusikumimina mafuta alafu uanze ujinga ingine hapa ya kufanyia watu uharibu jina ya kanisa. Wacha kujiona, nilikwambia uache kiburi. Wacha kujiona ya kwamba wewe ndiwe wewe. Na ndiposa mimi huwa nachukua time listening to other men of God. Ninakaa chini nasikiliza watumishi wengine because I don't know everything. Ninatoa pia mimi nahitaji kusikiliza. Atukuzwe Bwana. Unabii wa uongo umeharibu kanisa. Kuboost imeharibu familia. Mtu ananyamaza anafanya Wanjiru ni nani?
Wanjiru ni yeye amemaliza boma yenu. Families haziongeleshani. Kuna mtu ako hapa haongeleshangi mama yake. Kuna mtu ako hapa haongeleshangi baba yake. Kuna mtu ako hapa hatakagi kuona anti yake. Anamuonanga anaona gicunjĩ kĩa ndaimono. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema hivi, sikiliza. Basi mstari wa 30 akasema, nimekosa, lakini uniheshimu sasa na kuomba mbele ya wazee na watu wangu na mbele ya Israeli. Rudi pamoja nami ni mwabudu Bwana Mungu wako. Basi Samueli akarudi kuandamana na Sauli, naye Sauli akamwabudu Bwana. Ndipo Samueli akasema, nileteeni hapa Agagi mfalme wa Amaleki. Kile ambacho ulikuwa umeshindwa kufanya, kuna wengine wanajua kukifanya vizuri sana, maana wanajua kutii sauti ya Mungu. Huyo mfalme ulikuwa umefisha. Samueli akamuitisha, kamwambia, wacha nikuonyeshe Sauli kile ambacho kimefanya umefail before the eyes of the Lord. Uliambiwa uchinje huyu mtu ukakataa. Agagi akaitishwa na Samueli akatoa upanga wake. Moyo wa Agagi ukafikiria kwamba umeokolewa. Maandiko inasema hivi, hebu sikiliza. Basi Samueli akarudi na kumwabudu na kuabudu na Sauli, naye Sauli akamwabudu Bwana. Ndipo Samueli akasema, niletee hapa Agagi mfalme wa Amaleki. Basi Agagi akamwendea kwa upepetevu, naye Agagi akasema, bila shaka ushungu wa mauti umeniondoka. Kama Mungu amesema umalizwe, acha kujidangana na moyo wako. Yeye anasema eti moyo wangu leo umeokolewa. Ukiona sasa huyu ni Samueli na huyu ni Sauli aliyeniokoa, sasa mimi nimekuwa shujaa. Wapi? Akaambiwa hivi, ninamalizia Injili. Akaambiwa ndipo akasema namna gani iko hapa? Lakini Samueli akamjibu, kama upanga wako ulivyofanya wanawake kufiwa na watoto wao, vivyo hivyo mama yako atafiwa miongoni mwa wanawake. Sikiliza, kama uliiba mzee wa mtu, watoto wake wakakosa kusoma, utakapotaka kuolewa, utakapoolewa, kile ulichokipanda utavuna. Kile ulichopanda utafanya nini? Utavuna. Kama we ni mwanaume na uko hapa, umezoea kulala na wasichana wa secondary school, umezoea kuharibu watoto wa wenyewe. Kama we uko hapa ni gay, kazi yako unalala na wanaume wengine, unawashika hata watoto wako, hiyo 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 unachopanda watavuna. Mimi niulize, nitakupatia kidokezo, nikwambie mzee mmoja alikuwa anafanya hivyo, watoto wake saa hii ndio wanaoongoza katika hiyo shughuli. Si wewe sasa, wewe Agagi, mbona unataka ukuwe special kuliko wengine? Don't try to act like that. Usijaribu kuact namna hiyo. Eti wewe sasa unasema mimi nilikuwa ninaua watu na upanga na sasa mimi nimeokolewa. Samueli akawaambia hapana, ulichopanda ndicho utakachovuna. Vile ambavyo wazazi wa watu waliitwa mayatima, hivyo ndivyo hata wewe mama yako atasikia leo. Ile uchungu ulipanda ndani ya ndoa ya mtu, ile uchungu ulipanda katika hali ya kumnyang'anya mtu mali yake, hiyo hiyo ripoti utaipokea, upende usipende. Najua hapo kuna mtu amenichukia sasa sababu nimesema ukweli. Penda usipende, kile ambacho ulipanda utapata. Na ndipo sahihi tunapata akichukua. Yeye alichinja watu, wazazi wao wakalia wakasema, woi, Agagi ameniulia watoto wangu, Agagi ameniulia kijana yangu, sasa leo na yeye achinjwe, mama yake aliye. Our God is God of vengeance. Hello? He is a God of vengeance. Kwa hivyo kama uko hapa unalia sana, kuna mtu alikunyang'anya pesa, wacha nikwambie, endelea kuomba, hiyo Mungu atakulipishia. Kama uko hapa watoto wako walikosa kusoma sababu ya kinyangalika fulani, alichukua baba yao Alishukua baba ya hao watoto wakakosa kusoma, ndoto zao zikakosa kutimia. I am here to tell you with a lot of confidence ya kwamba Mungu ni lazima atakulipishia.
Mungu anasema vizuri, hajawahi muachilia mtu muovu akatembea namna huu. Hatawahi. Kuna mtu anasema tigira hau. Eh? Confess before the Lord. Wale mnaenda kuconfess mbele ya mofia, hiyo ni uongo. Na kama uko hapa wewe ni wa Catholic, unisamehe. Nitakwambia ukweli. Kama unaenda kwa kanyumba fulani, eti kadirisha kanatoshana namna hii, eti kuna mwanaume liko pande hii na wewe uko pande hii, unasema nisamehe, nilienda nikalala kwa jirani yangu. Nisamehe, nilienda jana kuna mtu nilikuwa na mshikaji. Hiyo ni upuzi. Mkiwaambia hivyo mkiwa watu 100, ataweza kwenda kutubu dhambi za watu 100? Kwani ni yeye alifanya hiyo dhambi ama ni wewe? Jipeleke mbele za Bwana. Kitambara cha hekalu kiliporaruka, kila mtu akawa na hiyo chance ya kwenda mbele za Bwana na kumwambia Bwana, nisamehe. Kuna wakati ambapo nilikuwa nimeiba mume wa mtu. Kuna wakati nilikuwa ninatembea na njia isiyofaa. Baba, ninaomba unisamehe. Na kwa sababu ya kunisamehe Bwana, utakao nisamehe, watoto wangu hawatapatwa na ghadhabu tena, kwa sababu Bwana umeshanisamehe. Kwenda utubu mbele za Bwana. Amen. Mimi usije kunitubu hapa. Mimi si Mungu. Unaweza kunitubu, unaweza kuniambia shida zako na kuja kuniambia, lakini kesho niende niongee mbele ya watu niseme unaona ule alikuja akaniambia yeye alikuwa ni mwizi. Lakini unapoenda mbele za Bwana na kutubu, Bwana atakusamehe na kusahau. Kuna mtu anasema nimekata kauli mzuri ya kutubu. Nenda mũndũ ndona andĩka ũguo, eh? Hallelujah. Imeenda mbio sana hiyo. Nilikuwa nimeona hiyo. Kuna watu wamekata kauli. Naona kuna watu wamekata kauli. Naona kuna watu wamekata kauli siku ya leo. Wamekata kauli ya kubadilika. Wamekata kauli ya confession before the Lord. Go do it. Enda mwambie Bwana nisamehe. Mlango wa mbinguni ni open. Unapomuita atakuitika. Biblia inasema hivi, ninapomalizia wapendwa, inasema hivi ya kwamba lakini Samueli akamjibu, kama upanga wako ulivyofanya wanawake kufiwa na watoto wao, vivyo hivyo mama yako atafiwa miongoni mwa wanawake. Basi Samueli akamkata Agagi vipande vipande mbele za Bwana huko Gilgali. Nataka uunderstand, sio mbele ya Sauli. Hey. Hapo ndipo watu wengi hawataki kujua. Samueli wako na Sauli, lakini Biblia inasema akamkata vipande vipande mbele ya Bwana, sio mbele ya Sauli. Wale watu hutenda mambo mbele ya watu ndiposa waonekane. Hao watu huwa hawatimizi lengo ambalo Bwana aliwamimina mafuta sababu yao. Na ndiposa Samueli akataka kumwonyesha Mungu, I am here God to fulfill the desires of your heart. Na ndiposa akamwambia, I am here God to fulfill the desires of your heart. Akachukua upanga, Biblia inasema akamkata vipande vipande mbele ya Bwana. Si mtu mmoja aseme haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Mstari wa mwisho unasema namna hii. Ni wa mwisho kweli. Mstari huu unasema namna gani? Mbele za Bwana huko Gilgali. 34. Na baada ya hayo Samueli akaenda zake kule Rama, naye Sauli akakwea kwenda nyumbani kwake huko Gibea. Na Sauli, imagine, akajua ya kwamba nimetolewa katika mafuta ya kuwa mfalme wa Israeli. Sasa kile kitu nitafanya, nitakuwa mfalme wa kujimimina mafuta. Na ndiposa akaishi kukimbiza Daudi ndiposa ammalize, lakini yeye alishakataliwa na Mungu akamuinua Samuel Daudi, na ndiposa Daudi aweze kutamalaki. Sasa yeye akajua position yangu ilichukuliwa na Daudi, na kwa kweli nilikataliwa, Sasa mimi nimejimimina mafuta. Mimi ni askofu skof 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 askofu skof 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 Saul. Askofu kifo Sauli kaanza kukimbizana mtumishi wa Bwana. Bila sema namna hii. Wala Samueli hakuenda tena kuonana na Sauli. Kazi yake imeisha. Hakuenda tena kuonana na yeye. Maana kile ambacho Mungu amemaliza na yeye, usijaribu kujisukumia tena. Praise the name of the Lord. It is good to listen to the voice of the Lord na utabarikiwa. Ndugu yangu Paul, nataka uchukue microphone. Unipe ule wimbo unasema, niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage. Tunapoenda mbele za Bwana katika hali ya kutubu, katika hali ya kutubu, na usitoke hapo kabla hatujamaliza wimbo huu. Na tunapomaliza wimbo huu, enda mbele za Bwana, mwambie Bwana, nimekuja mbele zako, pengine nimekosa kutii, naomba siku ya leo unisamehe. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage. Rikayanda babu shekilima yanda babu rekete shekilima yanda babu.
Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno
Muno niwe tondu nĩũnjĩkaga
tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo.
kanyenda hingo ciothe.
Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo.
Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe kaga we na ũkanyenda hingo ciothe.
Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga,
Iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga.
ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũhe muoyo naguo waheire nĩwe ũngiragia
Niwe waheire, niwe ũngiragia ngue, ũngĩrekia hinya waku ndingĩtinda gathakame.
ũngĩrekia hinya waku kwĩ mũthenya na ũtukũ nĩmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga ũtheri
Ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma.
ndingĩhota gũgũcokeria
Gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya ũtũmage kwende mũno na ngũiguage.
wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya ũtũmage
Enda mbele za Bwana in Jesus name. Mwambie Bwana akusamehe. Tubu mbele za Bwana. It is only God ambaye ana uwezo wa kukusamehe. Ni Mungu wetu peke yake ambaye ana nguvu. Ni Mungu peke yake ambaye anaweza kuyaondoa matatizo na kufuta dhambi zako. Ni yeye ambaye anaweza kukurudisha katika njia zake. Hakuna kiwango, hakuna uwezo wa mwanadamu unaweza kukukomboa jinsi ambavyo wewe unaweza kujikomboa. Rikayanda babu shekerimayanda riakachekerimayanda babusia rakayanda babuzikia rimayanda babuzikia. Oh my God and my Father, ninaomba kusamehewa na wewe, ninaomba kuoshwa na wewe, ninaomba utukufu wako Bwana ukanitosha. Naomba baraka zako, naomba utukufu wako, naomba kibali chako Bwana, naomba neema yako Mungu wa majeshi, naomba kibali chako mtakatifu uishie milele kaweza kudhihirishwa juu yangu mie kama mtumishi wako Bwana, ukanisamehe dhambi na makosa. E Bwana ukaniosha, e Bwana ukanionekania, e Bwana mtakatifu ishie milele.
Neema yako na nguvu zako, neema yako na utukufu wako zikadhihirishwa juu yangu. Bwana nisamehe, ninakulilia, nisamehe, ninakuomba, nisamehe, ninakuita, nisamehe Bwana wa majeshi, maana ninapooshwa na wewe, ninaposamehewa na wewe Baba mwema, dhambi zote za kila aina zinapoondolewa na wewe Bwana, nitakuwa na uwezo wa kusimama mbele zako, nitakuwa na nguvu tena za kuitwa mtoto wako, nitakuwa na uwezo Bwana wa kusimama mbele zako. Bwana, usikubali tena dhambi na matatizo niliyo nayo nikakae nayo tena Bwana, ila Jehova tu unioshe, ila Bwana tu unioshe, ila Bwana unioshe, na usije ukanifukuza nikatoka mbele za uso wako. Nĩngũgũthaitha Ngai ndũkanyingate nyume harĩ we, ndũkanyingate Mwathani, tondũ ndikwenda kũgiĩka Jesũ witũ, ndikwenda gũthĩnĩka Mwathani, ndikwenda kwĩyũrũria, nĩnogete nĩ maũndũ Mwathani, nĩnogete nĩ iũndũ Ngai. Mwathani theria na ũthambie. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩa ũmwe witũ ũrĩa twanyitanĩra nake gĩthomo-inĩ kĩa ũmũthĩ. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩa atumia, rĩu nĩrĩo ihoya rĩa athuri, rĩu nĩrĩo ihoya rĩa anake, rĩu nĩrĩo ihoya rĩa airĩtu Mwathani, atĩ ũmathembie na nĩgetha mathere. Ũi Ngai, mathambie na nĩguo mathere, mathambie na nĩguo mathere, mathambie na nĩguo mathere. Jesũ witũ, twĩ harĩ we, nĩ tũĩ harĩ we nĩ tũtheragio, tũrĩ harĩ we nĩ tuohagĩrwo mehia, tũtirĩ a gũcirithio rĩngĩ. Amu nĩ tũĩ wega waku nĩ ũtũiganĩte, tha ciaku nĩ itũiganĩte Ngai. Arĩa othe mahoya ihoya rĩa gũthera marekere Mwathani. Ambararia guoko gwaku mbere ya Ngai tuhoe hamwe. Inua mkono wako mbele za Bwana. Tukaomba siku ya leo, na nataka ukubali ya kwamba kama vile umefungua kinywa chako na kumwomba Bwana akakusamehe, na kumwomba Bwana akakuosha, kumwomba Bwana akakurehemu, najua ya kwamba Bwana ameshakusamehe dhambi zako. Inua mikono yako mbele za Bwana. Haleluya. Wanasema hakuna sauti. Haleluya. Rika yanda babu shike rima yanda babu. Rika yanda babu shike. Wacha technician wetu atuangalilie sauti, na ndiposa tukaweze kuomba ombi la pamoja in Jesus mighty name. Rika yanda babu shike rima yanda. Ninakushukuru Bwana, ninakuabudu mfalme wa agano, na kuinua mtakatifu ishie milele. Ninakuinua mtakatifu Bwana, wewe ni Mungu asiyebadilika, wewe ni Mungu uliye na uwezo, wewe ni Mungu uliye na kibali, wewe ni Mungu uliye, oh haleluya. Rikacha babu shikirima yanda babu. Haleluya, haleluya, haleluya. Rika yanda babu shikirima yanda babu. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage atĩ nĩngenaga mũno nĩwe Ngai witũ. Ĩ ti-itherũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe Baba. Irio ciakwa iria ndĩaga ona nguo ciakwa cia kwĩhumba Jesu witũ. Ah, my Father and my God, how I worship you this day. Vile Bwana unavyoweza kuinua wapendwa wako na kuwasamehe. Ninaomba Bwana ukawasamehe. Ninaomba Bwana ukawasamehe. Ninaomba Jehova ukawasamehe katika jina la Yesu Kristo. In Jesus name. Na kwa sababu Bwana una nguvu, na kwa sababu una utukufu, na kwa sababu una uwezo, na kwa sababu haubadiliki Bwana, Ninaomba Jehova ukabadilisha watu wako. Ninaomba Bwana ukawainua. Ninaomba Bwana ukawafungulia milango. Ninaomba Jehova ukaandamana pamoja nao. Ninaomba neema yako na utukufu ikazidi kuwa juu yao Bwana. Naomba uwainue Jehova. Naomba uwatembelee. Naomba Jehova ukawajaza na uwezo na utukufu wako, kwa sababu una nguvu, kwa sababu una uwezo, kwa sababu una kibali na mamlaka. Tunakutukuza Rabii, tunakuinua Mfalme, tunasema ni asante. Wewe ni Bwana usiyebadilika, wewe ni Bwana usiyebadilika, wewe ni Bwana usiyebadilika, wewe ni Mungu ambaye Bwana una nguvu, una uwezo, una mamlaka. Samehe watu wako, samehe watu wako Bwana, samehe watu wako Yehova, wasamehe Mungu, wasamehe Jehova, uwaoshe zile dhambi ambazo zimeshikamana mbele yao, zile dhambi ambazo Baba zimewaandama, wamekuwa wakijaribu kupitia katika milango lakini bado imeziba. Oh God and my Father, oh God and my Father, bless your people. Wabariki Jehova, ninaomba wainue, ninaomba wafungulia malango, ninaomba Jehova watakaze, na watakapokulilia na watakapokuita na watakapokujulisha mahitaji yao. Oh God, oh God, oh God, najua from today, kuanzia siku ya leo, najua ya kwamba kuna mabadiliko, najua ya kwamba kuna mabadiliko, najua ya kwamba kuna mabadiliko katika maisha yao. E Bwana uwainue, e Bwana uwasamehe, kwa sababu una nguvu na hata utukufu. Inua mkono wako mbele za Bwana, nimalize na wewe. Inua mkono wako mbele za Bwana. Inua mkono wako mbele za Bwana. Nataka nimalize na ombi la kukuombea. In Jesus name. In Jesus name. In Jesus name. Rika yanda babu shekirima yanda babu. Rakataka shekirima yanda babu. Oh, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus name. In Jesus name. Bwana wa majeshi, wewe Mungu usiyebadilika, mikono hii ni wewe umeinuliwa. Wapendwa hawa wameomba, na ndiposa Bwana warehemu. Na kwa sababu unaposamehe na kwa sababu unaporehemu, hakuna dhambi zingine Bwana zinaweza kuungika juu ya watu. Wasamehe na uwaoshe kilichokuwa kinawazuia kikiwa dhambi kufika kwenye hatima zao. Baba yangu na Bwana wangu, ninaomba uwaondolee. Natakasa kanisa lako, ninawaita wabarikiwa, ninawaita wabarikiwa, ninawaita wabarikiwa, ninawaita wabarikiwa, ninawaita wabarikiwa kwa utukufu wa jina lako. Wabariki wakiwa mbali na karibu. E Bwana, utukufu na baraka zako zikadhihirishwa juu ya maisha yao. Wale tumeshikana na wao leo, na wale walikuwa YouTube, na wageni wetu, na wale watakuja kurudia ibada hii baada ya hapo, wote na wamimina katika uwepo wako, na wamimina katika baraka zako. E Bwana wainue, e Bwana watende mema, kwa sababu una nguvu, kwa sababu una uwezo. Wewe ni Baba Mungu wa kuinuliwa, wewe ni Bwana Mungu wa kuheshimiwa. Tunakutukuza wewe, tunakuinua wewe. In Jesus name tumeomba na hata kuamini. Sema amen, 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 na utabarikiwa. Hallelujah. May the good God bless you. Wapendwa, Bwana wabariki na watende mambo mema. Kwa wageni wetu, naitwa mchungaji Pastor Kiongo. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, ni mlinzi, ni Mungu mkuu kwangu. Nimemuona akinitetea, akinipigania. Wema wake na fadhili zake nimeziona juu ya maisha yangu. Mbarikiwe na Bwana na aweze kuwatenda mambo mema. In Jesus mighty name. In Jesus mighty name. Wherever you are, feel appreciated.